Karibu mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV kutazama mazoezi ya wana fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika USM Alger ya kutokea kule Algeria. Tayari wako hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi kuelekea mchezo huo wa mkondo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Young Africans. Mchezo huo utachezwa siku ya Jumapili tarehe 28 majira ya saa 10 kamili jioni. Nipite na historia fupi ya klabu hii ya USM Alger, lakini nianze kwanza kwa kujitambulisha majina yangu. Naitwa Latifa Nafi, aliyekuwa nyuma ya kamera hapo ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Takuwa mchoyo wa fadhila kama sitakupa kwanza habari njema kutoka kwa Silent Ocean, Simba wa Bahari. Wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia mabingwa wa ulinzi K4S Security wanapatikana pia Instagram kwa jina la K4S Security. Ukitaka movie nzuri wewe pita pale Bob Park Latest Movies and Series, wanapatikana Kinondoni Sinza kwa ajili ya kupata movie zote mpya pamoja na series. Bila kusahau wadhamini wakuu wa ligi kuu ya NBC kwa maana ya benki ya NBC wanakuambia shinda mechi zako kirahisi. Unashindaje mechi zako kiurahisi? Tembelea tawi lolote lile la benki ya NBC kwa ajili ya kujua unawezaje kushinda mechi zako kiurahisi. Naam, twende sasa kwenye mazoezi haya ya USM Alger. Kama ambavyo nilikuambia nitakupitisha kwenye historia fupi kuhusiana na klabu hii ya USM Alger. Ilianzishwa mwaka 1937, miaka miwili mbele tangu kuanzisha kwa Young Africans Julai 5, mpaka hivi sasa ina miaka 85. Uwanja ambao wanaotumia kule Algeria ni uwanja wa Omar Hamadi Stadium, wenye uwezo wa kubeba jumla ya mashabiki 17,000. Anawafahamu mmoja wa wachezaji ambao wanacheza kwenye klabu ya Young Africans ambao ni Tuisila Kisinda, ambaye aliweza kumfundisha na kocha huyu anaitwa Abdelhak Benchikha, na umri wa miaka 59 akiwa amezaliwa mwaka 1963. Hao ni baadhi ya nyota ambao unawaona hapa wakiwa wanafanya mazoezi mepesi kuelekea mchezo huo. Tulishuhudia moja ya nyota ambao tuliweza kuzungumza nao mapema kabisa kwa siku ya jana, kama vile Tumisang Orebonye ambaye ni mshambuliaji huyu wa klabu hii akiwa ni alishawahi kuja Tanzania wakati huo akiwa na klabu kama Township Rollers. Kwa hiyo ana kumbukumbu na klabu ya Young Africans, lakini pia Misara Melba kiungo huyu, lakini pia Zinedine Belaidi beki wakati huyu ambaye alipata nafasi ya kuzungumza kwenye mkutano na wanahabari, akazungumza namna ambavyo amejipanga wao kama wachezaji kuelekea mchezo huu mkubwa kabisa wa mkondo wa kwanza kwa fainali ya kombe la shirikisho. Kwenye Young Africans kuna Fiston Kalala Mayele ambaye ndiye kinara wa upachikaji wa mabao akiwa na jumla ya goli 6 mpaka hivi sasa kwenye klabu ya USM Alger. Yupo ambaye pengine watu wengi wanatamani kufahamu, je, ataweza kuifikisha ile idadi ambayo Fiston Kalala Mayele ameifikia, kwa maana jumla ya goli 6 akiwa na magoli 4 peke yake. Sisi Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha tunapata mazoezi haya mepesi mepesi ya awali kwa timu hii ya USM Alger kutokea kule Algeria. Nikiwa na maliza maliza matangazo hapa, nisiondoke hivi hivi, nataka nikwambie habari za Vunja Bei. Hawa wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Nenda kujipatia kopi yako original kabisa kwenye maduka yao, tena kwa bei punguzo. Pia ninazo habari za Vijana Real Estate, wanapatikana pale Azania Chief House ghorofa ya kwanza. Nenda ukajue kwa namna gani ambavyo unaweza kupata kiwanja na hatimaye kuweza kujipatia mjengo wako. Namaliza na Mpenja Baba Shop kwa wewe ambaye unataka kuweka nywele zako vizuri, style yoyote ile ambayo unaitaka ikae kichwani, basi pita pale Mpenja Baba Shop. Namaliza hivyo, ni kuache uendelee kutazama mazoezi haya. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma kamera ni Albert Mringo.
Dennis? Dennis?
8 minutes. You have 8 minutes. 8 minutes.
Yeah. So, Ahmed. Yes, it's done.
So they'll go out.
It's the time, guys.
Jamani, dakika 15 zetu zimeisha, turudi ndani. 15 zimeisha, naomba turudi ndani.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.